Tatizo lake ukurutu, keshi kujipara hii, dawa za ukurutu zote kazimaliza. Kumbe anazo mume miaka 15 yuko Ulaya, ndo dawa zake alizonazo. Kama atakuja mwezi tu haufiki, ukurutu umekauka. Anajipara yuko hivi, tia malham, anatia malham, sijui vansida haya, sijui dude gani haya. Ya jamani, haupoi hivyo ukurutu. Wewe si ukurutu huo, mapenzi haya. Huko wizara ya wanawake na watoto mnaambiwa mambo haya, na haya alitaka wajue. Je, mkenda mkitaka mkiwa na shida ya kwamba gagaziko la waume zenu hawakupeni mapenzi, mnayapata wizara ya wanawake na watoto? Haizidi naambia wakuache huyo, sawa? Na ndo mnakokimbilia huko, ndio zenu nakwenda wizara ya wanawake na watoto. Mkimbilie Allah, fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Anataka tukimbilie kwake, tumkimbilie yeye. Atakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mume mzuri unayempenda, anayekusikiliza. Je, leo watu hawajaona hawajaharibika kama tulivyosema? Kwa kumalizia hili swala la haya, ili tuende katika mpangilio mwingine. Simu, je, hizi simu hivi sasa hivi watu wanamwonea haya Mwenyezi Mungu? Anaweza mtu kuiacha simu kwa mkewe? Mwanamke wewe unaweza kuiacha simu kwa mumeo akaisoma message ikipigwa akasikiliza? Unaweza? Awe shekhe awe nani, inatokezea kitu kinaitwa wivu. Wivu ni jambo ambalo ni lazima. Mimi haya nayasema si kama labda nayasema tu, kwangu mimi hufika muda nikamwambia hebu lete hiyo simu, na wala siwi mkali wala siwi mbishi, naambia bibie hii ikiwa kata kama siku tatu utakaa nayo, kaa nayo, na akipiga mtu pokea wewe, alafu muulize unataka nini, alafu yeye atakwambia. Basi natazama message, naambia tazama zote, pekua zote. Unampa uhuru yule mtu apate ajue lile penzi kwamba kweli humdanganyi, huna mchezo wa kona kona. Lakini leo mwanamme niliyashuhudia hayo siku moja, nilikuwa ndani ya nyumba, niliyashuhudia inapigwa simu mwanamme, maana ilikuwa yule jamaa nilikwenda mara moja, alikuwa na shida na mimi, tukaenda mle ndani. Sasa ikapigwa simu yake na mkewe yupo na mimi nipo, nilishuhudia pigwa simu ile ipo karibu na mkewe pale, anataka kuichukua, alipigwa mguu huo, niko mimi yule jamaa alikuja kushtukiza, kishampiga tu, piga mguu ule, teke ule mkono ule, yacha simu yangu, yacha. Akatoka ile simu akachukua, akaenda akasikiliza nje. Vipi? Ambia yule mwanamke akamwambia, unamwona mumangu alivyo? Umemuona alivyo? Mimi napata tabu ustadhi. Umemuona alivyo? Sasa ina maana gani kwenda sikiliza nje simu? Yeah? Hayafanyiki haya. Hayafanyiki. Hujarushiwa message wewe na changu doa. Aliijuaje namba yako kama hajaipeleka mumeo? Kesi ngapi ziko Zanteli huko? Kesi ngapi ziko Zanteli? Kila siku. Mwingine ule wivu wake anasema ikipigwa simu ya mke wangu nianze kusikia mie kwanza. Wapo hao. Maneno yote yale anosikiza anaambia mkewe, yeye anasikiliza. Na wala hafaidiki. Hakuna chochote. Kwa sababu mapenzi hayalindwi hivyo. Mapenzi yanalindwa kwa kumuonea haya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamuonee haya Mwenyezi Mungu. Utamwamini popote anapokwenda mpenzi wako, na utajua sasa kama hichi kitu peke yako. Tumsaleni Bwana Mtume tayari, eh? Lakini ikiwa hamuonei haya Mwenyezi Mungu, unajua wazi hichi kitu si peke yangu, huenda nkala na wenzangu. Na hapo ndo hatari, kwa sababu ndani ya penzi hakutakiwi kuwa na dhana. Ndani ya mapenzi hakutakiwi kuwa na dhana. Hata Mungu mwenyewe tunapompenda katika mapenzi anostahiki, hatustahiki kumwonea dhana Mwenyezi Mungu, dhana mbaya ikawa watu wamepewa, si Mungu ala hajatupa. Ile unamfanyia dhana Mwenyezi Mungu, haitakiwi ile. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wataaturi, na kujitia manukato.
Kwa hiyo ndoa itakuwa vizuri vile vile watu wakiwa wanajitia manukato. Wanawake mnanunua sana manukato, na wako ambao wanajitia sana manukato na wanaweza kusikiliza harufu ya manukato hiyo hawapo. Na wengine mkijitia manukato mnajitia vibaya mpaka kwenye madaladala. Tunasema ni haramu, ni haramu mwanamke yote kutoka nje akanukia manukato mpaka wanaume wakashtuka, mishipa ya kichwa ikainuka. Mwanamume mizizi ya shiko ya kichwa hivi imemsimama hivi kwa kusikiliza aludi. Kaisikia taaturi, ameisikia uturi, manukato ameyasikia alotiliwa bwana jana. Au mwingine akijua kwamba anakwenda hospitali ndo ataposugua mguu, akausugua, akausugua, akausugua mguu, halafu akajitia manukato huyo kwapa nje. Wanotakiwa wajitie manukato zaidi sisi wanaume ndio tuweko nje. Sisi tunatakiwa tunukie. Kama unajua mumeo anatoka, mweke perfume vizuri, alhamdulillah ananukia sunna. Tumswalini Bwana Mtume.